Snura, mambo vipi?
Safi.
Salama kabisa.
Salama.
Nimefurahi kuona, najua imekuwa siku kadhaa hivi kama sio miezi hatujakutana tangu tumefanya interview ya mwisho. Maisha na mambo mengine yanaendaje?
Namshukuru Allah, Mwenyezi Mungu anatusaidia tunaendelea vizuri.
Hongera sana kwa sababu naona movement zako vile vile za muziki na leo nimeona baadhi yao umeachia wimbo wako mwingine mpya na nini. So far kipindi hiki cha corona tunajua mengi yalikuwa yamesimama, shows hazifanyiki na nini. Maisha kwa upande wako umekuwa na survive vipi?
Hivyo hivyo nilikuwa napiga hatua kadri ambavyo Mwenyezi Mungu ameniwezesha. Unajua wakati mwingine Mwenyezi Mungu hakupi tatizo akakunyima njia za kuweza kutatua tatizo. Kama wanavyosema Mola hakupi kilema akakukosesha mwendo. Ni kweli tumepitia janga la corona, lakini pia Mwenyezi Mungu hakutuacha tukafa njaa. Tumeishi kwa namna yake ambayo ametuwezesha.
Nimeshuhudia watu wengi wakitangaza nia kipindi hiki, wakigombea majimbo na vitu vingine. Of course mchakato ushamalizika, lakini nafahamu vile vile Snura nayo umekuwa unajihusisha sana na masuala hayo ya kisiasa kama walivyo wasanii wengine, ila sijakuona ukitangaza nia. Kulikoni, ama ni vitu ambavyo vipi kipaumbele sasa hivi?
Kiukweli bado sijafikiria kuingia kwenye siasa hivyo ambavyo umewaza wewe, japokuwa ni kada wa Chama cha Mapinduzi, hilo siwezi kulipinga, na ni mwanachama wa muda mrefu na miaka kama 10 na hivi toka nimekuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini sijafikiria kwa namna hiyo ya kutaka labda uongozi kama ambavyo watu wametiania. Hapana, bado nina vitu ambavyo nahitaji kuvifanya. Kwa hiyo labda nitakapofanya hivyo vitu ambavyo navifikiria, huenda nikawaza hilo, lakini kwa sasa sijafikiria.
Unafikiri labda kama ikitokea unawaza nafasi gani ambayo utapenda, like wewe Snura unaona inakufaa?
Itategemea na wakati huo nitakuwa niko katika namna gani na niko zaidi kwenye jamii gani, naifahamu zaidi jamii gani ama naisaidia zaidi jamii gani inayonizunguka ambayo niko nayo karibu, basi nitakuwa hapo. Kwa sasa siwezi kuongelea kwa sababu ninachotaka kukifanya sijakianza. Nitakapokianza ndo nitajua hata nafasi yangu huko mbele natakiwa nikawe nani kwa ajili ya kutetea wale watu ambao wananizunguka.
Okay. Hivi ulisafiri kwenda Dodoma ama sikukuona?
Hapana, ilikuwa niende lakini sikwenda, nilikuwa na kazi.
Sawa. Na lingine labda kuhusiana na masuala ya muziki na masuala ya siasa, la mwisho kutoka kwako, nataka uniambie kwa sababu sasa hivi tumeona uli transform kidogo muziki wako umekuwa ni aina fulani kama visengeli kwa mbali na visikia na vitu vingine na nini, kwamba huu muziki unalipa, ndo muziki wenye deals nyingi sana kwa maana ya muziki wa Uswahilini.
Kama unavyojua mimi malkia wa Uswazi na nimekuwa nikiwasilisha sana kazi zangu kwa watu wa hali ya chini. Naangalia watu wa hali ya chini wanapenda nini, nafanya wanachokipenda. Hata mziki wa Singeli mimi niliingizwa na mashabiki baada ya kugundua wanaupenda, lakini haijalishi kwamba sifanyi mziki mwingine, pia nina watu wengine kwenye engo nyingine tofauti. Na ndio maana hata wimbo wangu niliouachia leo wa Mkuno wa Nazi sio Singeli.
Mkuno wa Nazi, eh?
Mkuno wa Nazi.
Mkuno wa Nazi. Ufupi labda kwa mtu ambaye hajausikiliza wimbo huu, umeimba nini humo ndani?
Humo ndani nimeweka tu vibwagizo vya ambavyo vingine watu wanavifahamu, viliimbwa zamani sana. Na yani karibu vingi ni vile ambavyo tumevizoea, labda hata kwenye mashughuli tunaimba. Ni nyimbo fulani ambayo imekaa kistaarabu, mtu yote anaweza kasikiliza. Kwenye mashughuli ndo zaidi watu wanaweza wakaicheza. Yani ni vile vitu ambavyo mara nyingi tulikuwa tunapenda kuviimba ama kuvitumia.
Safi. Snura, kitu kikubwa ambacho sasa hivi kina trend na kinazungumzwa kwa mapana ni mkutano Girl Power. Mkutano ambao umefanyika wiki hii na mastaa karibia wote kwenye hii industry, Bongo Movie, muziki walikuwepo, sio? Lakini wenye taaluma zao tumeona wengine marubani ambao walihudhuria vile vile. Ni mkutano ambao ulikuwa umeandaliwa maalum kwa ajili ya nyinyi wanawake, na wewe vile vile ulikuwepo. Labda kabla tujaanza kuzungumzia iliyotokea kwenye mkutano, umekusaidia nini so far ule mkutano, ama impact ya huu mkutano kwako wewe binafsi ikoje?
Ule mkutano umenisaidia sana kwa sababu kwanza nimeweza kujua vitu vingi ambavyo nilikuwa sijui. Mimi nilikuwa sijui kama kuna dereva wa treni ambaye ni mwanamke. Ni ameni surprise sana yule dada, kitu ambacho sikukifikiria. Lakini pia tumeona rubani. Nilikuwa sijajua kama Dreamliner kuna rubani ambaye ni mwanamke. Yani cha kwanza nimepata surprise kubwa sana kwa watu ambao walikuwa wameandaliwa siku ya jana. Lakini kingine nimejifunza vitu vingi sana kwa sababu wamejaribu kutuelezea safari zao za maisha mpaka pale ambapo wamefikia, jinsi walivyotoka chini mpaka wamepanda wamekuwa juu. Unaona kabisa ni jinsi gani hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa kuwa na heshima, tunatakiwa kuwa wasikivu. Yani kuna vitu vingi ambavyo tumeweza kujifunza jana, na mimi nikiwa mmojawapo, na nimejifunza kwa asilimia kubwa sana.
Na tukaona Mheshimiwa Rais alipiga simu kwa maana kwamba alikuwa anafuatilia ule mkutano live. Tukaona vile vile mlishangilia sana na nini nini. Hili lilikuwa na tafsiri gani ukiacha kwa wanawake wengine, kwa wewe Snura?
Tukishamzungumzia rais ujue ni mtu mkubwa sana na ndo mwenye kuiongoza Tanzania. Sasa mkiona mtu mkubwa kama yule anawafuatilia na anatambua mnachokifanya ni kitu kikubwa sana. Na ndio maana tulishangilia na kufurahi kuona tuko pamoja na rais wetu.
Okay. Katikati ya mkutano tukashuhudia tukio lingine kubwa ambalo nadhani lilikutoa kwenye muda ama sijui lilikufanyaje, utaniambia ulijisikiaje baada ya hilo. Ni Shilole akipewa nafasi ya kuzungumza akaamua kukuchana live kwenye TV, live mbele ya wasanii wenzio, mastaa wenzako, lakini live vile vile mbele ya viongozi wakubwa ambao kama Mheshimiwa Rais ambaye alikuwa anatazama live ule mkutano.
Kuna wanawake wengine hatupendani. Dada yangu Snura mwisho aliposikia nimepigwa eti akasema apigwe tu. You. Makavu live. Mimi sinaga siri. Mwanamke lazima umuonee huruma mwanamke mwenzio. Nakupenda Snura, ndio maana nimekuambia ukweli. Sijataka kwenda kuandika mtandaoni, nakwambia hapa hapa mbele ya umati, mbele ya umma. This is the girl power.
Kama uniambie, ulikuwa na hali gani kwanza baada ya kuona yale ambayo alikuwa anaongea Shilole mbele ya watu kama vile?
Kiukweli kwanza alinisurprise sana kwa sababu sikutarajia kutokea kitu kama hicho. Nilipata kama shock, lakini nikasema na Mungu anisaidie tu, na Mwenyezi Mungu alinisaidia akanipa ujasiri. Sababu mimi mara nyingi katika kitu nachukia kwenye maisha yangu mtu kunisingizia kitu ambacho sijafanya. Ni bora uniambie kitu ambacho nimefanya. Lakini ukiniambia kitu ambacho sijafanya huwa napata uchungu mkubwa sana. Lakini niliweza kujikaza. Kuna muda nilitaka kuondoka. Nilikuwa nimekaa na Davina, nikamwambia Davina mimi naomba niende. Lakini akili nyingine ikaniambia hapana, ukiondoka pia utaweka picha si nzuri. Kwa sababu kuna watu ambao wamekualika uje pale, si yeye. Kwa hiyo ni bora ukafanya kile ambacho umekifuata ukakimaliza, kisha ukaenda. Kwa sababu hata nikiondoka haibadilishi matokeo kwamba itakuwa hajaongea. Kuongea atakuwa tayari ameshaongea, kama ndo kunidhalilisha atakuwa tayari ameshanidhalilisha. Basi nikajikaza, nikamaliza mkutano. Nimetoka nje, watoto wananifuata wengine, wasichana, wadada, wakaanza kupiga picha na mimi. Niko happy tu na niliweza kujikaza. Lakini nilipofika kwenye gari nilishindwa. Nilipofika kwenye gari tu nikaingia kwenye gari nikafunga mlango nikalia. Yaani kama kuna kitu kilikuwa kimenikaa angalau kama kidogo nikapata ahueni, kwa sababu nilijisikia vibaya. Hata mwanamke yeyote angefanyiwa vile angejisikia vibaya sana. Na nina imani kwa watu ambao walikuwa pale wanaojielewa pia hawakupenda kitu kama kile, kwa sababu hakikuwa kitu kizuri kwa mwanamke mwenzio kumfanyia kitu kama kile. Hata kama ningekuwa nimesema kweli, pako mahala pa kusemea, sio pale. Kila jambo lina mahala pake pa kusema. Sio unaweza kusema chochote popote tu. Lazima wanawake tujifunze kuwa na stara ya kuzungumza, kwamba hapa natakiwa kuzungumza mpaka wake hapa. Hapa nitazungumza maneno. Sasa mkutano mkubwa kama ule ambao hata rais wetu alikuwa anaufuatilia, unachambana na mtu, unapewa maiki uwakilishe wasanii wenzio, nafasi kubwa ambayo umepewa. Tuko pale kwa ajili ya kuelimisha, kuwatia nguvu ambao wanaanza, wajue ulitoka wapi na wao wajifunze kutoka kwako. Sasa imekuwa umewafundisha nini? Umewafundisha kwamba wakikerwa wakachambe kwenye mikutano. Haikuwa kitu kizuri. Hata kwa upande wake pia anatakiwa kukaa akaifikiria kwamba alikosea, hakufanya vizuri. Japo yeye aliona ananidhalilisha mimi, lakini hata yeye kwa namna yake pia kuna kitu amepunguza.
Kumekuwa kuna mitazamo mingi tofauti. By the way, nimeangalia hiyo interview ambayo anasema wewe ulimwambia kwamba apigwe tu, au sio? Nimeona maelezo yako na vitu vingine vingi sana, lakini wengi wameona kama hukwenda kuzungumza ile neno direct. Of course na mimi sijalisikia hilo kwenye interview ambayo umefanya, kwa maana lile ambalo yeye alikuwa analalamika kwamba ulisema apigwe tu kwa kile kitendo ambacho alifanywa na mumewe Uchebe. Unafikiri labda kwa nini aliamua kufanya yale na kuongea yale ambayo ameongea mbele ya mkutano? Kuna ugomvi ambao upo baina yenu nyinyi wawili ama nini kinaendelea?
Hicho pia kilinifanya nisipate usingizi vizuri jana, kwa sababu nilijiuliza sana. Interview ambayo nimefanya sikuzungumza alichosema.
Amewezaje kunitengenezea story mbaya kama hiyo ili wanawake wanaopigwa wanichukie, waone kwamba Snura kumbe anafurahia wanawake wakipigwa, ili nionekane mimi ni mwanamke ambaye sipendi wanawake wenzangu, ili labda hata viongozi wanaoangalia ama kusikiliza wanione mimi ni mbaya. Yani yote nilikuwa najaribu kujiuliza kwa sababu interview watu wameiona wengi, kama ambavyo wewe hapa unasema haikuwa hivyo, sikuzungumza hicho kitu. Lakini yeye amewezaje kutengeneza kitu kama hicho? Ni kitu ambacho mpaka sasa pia najiuliza, sipati majibu. Lakini mwisho wa siku unamshukuru tu Mwenyezi Mungu kwa sababu kila shari ina kheri ndani yake. Huenda lililonitokea kuna zuri Mwenyezi Mungu ameniandalia.
Ni kweli nyinyi wawili mna utofauti, kwa sababu nakumbuka hata before haya yote kulikuwa kuna hizo tetesi zamani hizo.
Zamani sana wakati tunaanza, yeye alitoka kwenye kuigiza na mimi pia nilitoka kwenye kuigiza. Akatoa nyimbo yake ile ambayo amefanya na Q-Chief, na mimi wimbo wangu nikatoa wa Majanga. Nadhani hakuna Mtanzania ambaye hajui wimbo wa Majanga ulienda kiasi gani. Na kwa kipindi kile wimbo wangu wa Majanga uliweza kufunika hata nyimbo za wasanii wakubwa wa mziki ziliweza kufunika. Ni kitu ambacho yeye hakukifurahia kwa sababu watu walikuwa wanaongea, mara kwanza walikuwa wanahisi kama tumekuja tu sisi ni waigizaji, tumekuja kama kufanya tu show off, sijui nini, hatuna uwezo. Kwa hiyo kitendo cha mimi ngoma yangu ya Majanga kwenda, watu wakawa wanaambia Snura anaweza, humuwezi, sijui nini. Pale ndo kama mwenzangu alianza kuwa na kachuki. Alishafanya vitu vingi, siwezi kuanika vitu vingine, siwezi. Lakini mimi nimekuwa ni mtu wa kunyamaza sana, sipendagi kuongea. Hata naposhika mic napenda kuzungumza kilichonipeleka hapo, lakini sio kuanza kuongea si fulani kanifanya hivi kanifanya hivi. Mimi sio mwanamke wa hivyo. Kwa hiyo nilikuwa nanyamaza, simjibu, na pengine hata yeye vitu vingine nadhani havijui, kama sijui alimwambia MENEJA wangu HK nitakupa kitu chochote, usimmanage Snura, muache. Ni kitu ambacho mpaka unajiuliza kwa nini sasa, shida iko wapi? Kila mtu
Subiri, yani kwamba alifika kwenye point ya kumwambia MENEJA wako asifanye kazi na wewe.
yeah. Alimwambia muache Snura, usimmanage, nitakupa chochote. Alisema.
Na ni kwa nini labda unafikiri hizi fitna anazifanya?
HK mwenyewe atawapa story hiyo vizuri. Kwa hiyo mimi HK aliniambia tu kuwa makini na huyu dada, mpaka amefika hatua ya kuniambia hivi atakuwa anakuchukia. Ndio pale nilianza kujua. Ni muda mrefu, lakini hata nilipojua sikuchukua hatua yoyote. Nadhani nimeshafanya interview na nyinyi mara kibao na mmekuwa mkiniuliza sana, mna tatizo, mna tatizo, sikuwahi kusema. Nasemaga tu hatuna tatizo, si mbona tuko fresh, watu tu hivyo. Lakini nilikuwa na mengi ambayo mengine hata kuyasema pia hili lenyewe nimesema tu kwa sababu hatua ambayo imeifikia jana ilikuwa ni kubwa sana, ambayo inawafanya watu wajiulize kwani wana nini? Sasa ile kuondoa ile kwani wana nini, kwa sababu mpaka wengine wanaanza kufikiria labda sio wamechukuliwa na wanaume, si ni kitu ambacho mimi sipendi kudhaniwa hivyo na hakijawahi kutokea. Ndio maana nimejaribu kudokoa kidogo moja ya mambo ambayo ameyafanya nyuma ili watu waelewe kama ni mtu ambaye alikuwa ananichukia muda mrefu, lakini mimi nilijua ni enzi zile za zamani. Sasa hivi tumeshakuwa na yeye pia kuna kipindi alitulia vizuri, nikajua ni mambo ya zamani. Sasa ameni surprise jana alivyofanya vile, japokuwa sikushangaa sana kwa sababu si mara ya kwanza anapanda kwenye stage kuniongelea, lakini kwenye majukwaa ya mziki, sio jukwaa kama lile la jana, ni tofauti sana. Kwenye majukwaa ya mziki amewahi kuongea. Kuna kipindi ya Dodoma nakumbuka tulienda kwenye show, tulikuwa wasanii wengi tu uwanjani. Mara nyingi yeye anaanzaga kupanda kabla yangu. Alipanda kaongea maneno mengi, si jeshi la mtu mmoja, kaongea kama ambavyo watu nadhani wanajua nikisema Shilole ameongea. Alivyoshuka mimi Ruge alinifuata akaniambia Snura, wakati nataka kupanda kwenye stage akaniambia Snura usizungumze chochote. Nikamwambia bosi hamna shida, mimi siwezi kuongea chochote. Nimepanda nikafanya show yangu, sikusema chochote. Mara nyingine ilikuwa Tabora. Alitukana alipopanda kwenye stage, Ruge tena akaniambia hivyo, Snura, mbona mwezi alivyoharibu, usifanye chochote. Nikamwambia mimi siwezi kufanya bosi, hamna shida. Kweli nimepanda nikafanya show yangu hivyo. Lakini sasa alichoni surprise jana. Unajua bora kwenye matamasha yetu ya mziki, sio kwenye mkutano ule wa jana ambao umejaa viongozi wa nchi ikiwemo rais wetu anasikiliza. Huwezi kuongea vitu kama vile. Hata ningekuwa kweli nimefanya, bado kwa mwanamke ambaye unajielewa huwezi.
Bado kwa nafasi kubwa aliyopewa ya kutuwakilisha kama wasanii, ambaye amepitia changamoto na kufika pale alipofika, ili kuweza kuwapa funzo wengine wapate moyo, wasikate tamaa. Hakufanya vizuri, kwa sababu unawafundisha nini sasa? Badala ya kuwafundisha safari yako ya maisha ilikuwa vipi, watoke na pointi wajifunze, unawafundisha kwamba na wao wakifika kwenye mikutano mikubwa kama wana jambo lao nao wachambe sasa mbele za watu. Ndio kitu ambacho umewafundisha watu. Tunaonekanaje wasanii ikiwa wewe ndo msanii pekee ambao ulikuwa unawakilisha pale kwenye ile Girl Power? Unawapa picha gani viongozi ambao wamekupa nafasi ile? Kwamba siku nyingine waogope kukupa kwa sababu utatoka nje ya mada, utaanza kuchambana kwenye mkutano wenye heshima na mkubwa kama ule. TV zilikuwa zinaonyesha watu majumbani wanaangalia watu wenye heshima zao. Kwa hiyo ni kitu ambacho asifikiri ameniharibia mimi tu. Mimi naamini Mwenyezi Mungu atanisafisha. Huwa naamini katika hilo kabisa. Midhali sikufanya na midhali sikuongea kwa ubaya. Niliongea katika msingi wa dini zaidi kwa kile ambacho yeye alikifanya, kwa sababu mwanamke huwezi ukatangaza hadharani, mimi si mke wa Shirafu tena kuanzia sasa. Ikiwa hujapewa talaka, kuna mshenga wako mfate, kuna familia ifate, kuna BAKWATA kama ambavyo niliongea kwenye interview. Ndio vitu ambavyo nilivizungumza. Nenda BAKWATA dai talaka, umepewa talaka sasa umeachwa. Njoo zungumza, mimi jamani sasa hivi sio mke halali wa fulani. Wewe ni mtoto wa Kiislamu. Sheria ya dini unaijua na uko kwenye ndoa, sio mmeokotana barabarani, hapana. Kwa kama mimi niliongea vile nilikosea, Mwenyezi Mungu wangu shahidi anaona. Na kama alichokizungumza jana mimi kweli nimesema, basi mimi naruhusu Mwenyezi Mungu anihukumu. Na kama sikusema na sikuwa na ubaya naye, basi inshallah Mwenyezi Mungu mimi atanilipia. Mimi namwachia yeye.
Sawa, jana baada ya lile tukio kumalizika, mlikutana ama ndo zile ilikuwa kila mtu na njia yake?
Mkutano ulikuwa na watu wengi, nadhani kila mtu alitoka tu yeye mwenyewe. Kwanza watu walikuwa ile wanataka picha, kwa hiyo kila msanii alikuwa anazongwa.
Na mshawahi kukutana before ya jana, kwa maana haya yote ambayo amekuwa akiyazungumza ile face to face, labda kumwambia, kuzungumza na vitu vingine?
Hapana, hatujawahi kukutana.
Na mtazamo wako ukoje sasa hivi sasa kwa haya yote, kama unavyosema amekuchafua, una plani ya kufanya chochote, either kumalizana naye ama utaacha kuendelea kuangalia haya yanatokea mpaka lini?
Wewe unafikiri namalizana naye vipi? Namalizana naye vipi? Niende nikamshtaki ama namalizana naye nimfate na mimi nikamchambe ama yani kuna vitu najua siviwezi. Kifupi kuna vitu siviwezi. Mimi namwachia tu Allah basi.
Ni mangapi mengine ambayo pengine hujawahi kuzungumza na alishatokea baina yenu, either huko behind the scene kwenye mashow, ukiacha kusema kwenye majukwaa?
Ndio maana nikasemaje, nimeamua kuzungumza machache ambayo pia nafsi yangu tu inaniuma kwa nini pia nimeyaongea, kwa sababu hata yeye hajui kama mimi najua. Hata hiyo kumwambia MENEJA wangu yeye anahisi mimi sijui, kwa sababu sikuwahi kumuuliza, na ni ngumu kwa sisi wasanii tulivyo. Lazima ungetaka kumuuliza, mgombane au umnunie. Hakuwahi kuniona nimemnunia, hakuwahi kuniona nimemuuliza kama sijui ama sijaambiwa kitu. Nilikuwa nacheka naye vizuri tu na maisha yanaendelea. Kwa hata hii leo tu nimeongea kwa sababu kuondoa ile picha ya watu wanajiuliza sana kwa nini mpaka mtu anafikia kwenye mkutano mkubwa kama ule kumsema mwenzie, kuna nini? Ndio maana nimejaribu kuweka hii historia kwamba chuki yake ilianzia kwenye majanga, ndio ilipoanzia. Lakini mimi nilijua vile vitu vimeshaisha. Unajua ni muda mrefu. Hata sisi wenyewe ile sijui mambo ya SNURA Shilole yameshapita, yalikuwaga zamani. Kwa hiyo na vile vile nilikuwa naona sasa hivi tumeshakuwa wakubwa. Kuna vitu juu havipendezi hata kuvifanya.
Sasa hivi unamchukuliaje sasa baada ya tukio la jana? Wewe binafsi unamchukuliaje Shilole?
Mimi nimemsamehe. Nimemsamehe wala simchukulii chochote, namchukulia kawaida tu, ila naweza kumshauri kitu, ajaribu kuangalia anazungumza nini, wakati gani na yupo na kina nani. Huo ndo ushauri wangu. Usichukue mazungumzo ya baa ukayapeleka kwenye nyumba ya ibada. Usichukue mazungumzo ya kwenye kitchen party ukayapeleka kwenye mikutano mikubwa ya viongozi wa nchi. Yaani jaribu kuangalia. Usichukue mazungumzo unayoongea na mpenzi wako ndani ukayapeleka kijiweni. Kuna stori za kijiweni. Kuna stori za chumbani mtu na mpenzi wake. Kuna stori za watu wakishalewa baa. Kuna stori za ofisini watu wako kazini.
Kuna stori za mikutano yetu ya vicheni party na kuna stori za mikutano ya chama, kuna stori ya mikutano ya, yani kila kitu kina mahala pake. Hilo ndo kubwa ambalo namuomba akajifunze sana, kwa sababu linaweza likamuharibia. Lazima awe na mipaka. Mwanamke uwe na stara ya mdomo, awe na mipaka, ajue hapa kuna watu gani na nazungumza nini kwa wakati gani. Hicho ndo kitu kikubwa.
Snura, mimi nashukuru sana kwa time yako. Chochote kile cha mwisho ambacho utapenda kushare?
Mi nasema tu mashabiki wangu ambao waliumia pia na wao jana, maana nimepata meseji nyingi. Kuna namba ambayo ipo Instagram, kwa hiyo nimeona meseji za mashabiki ni nyingi. Pole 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 pole, tumeumia pole, yani ni nyingi, ni nyingi. Lakini pia watu wangu wa karibu wameumia, baadhi ya wasanii wengi wamenicheki ambao wameumia, wengi wasanii wengi wamenipigia simu, hata viongozi wengine wamenipigia simu pia wameumia. Mimi niseme tu tufanye hili jambo, lishatokea, hatuwezi rudisha nyuma iwe halijatokea. Tusonge mbele na maisha, tumwachie Allah ndo mwenye kujua kila kitu. Lakini pia nimeachia ngoma yangu mpya inaitwa Mkono wa Nazi, nahitaji support yenu.
La mwisho la kizushi, utakuwa tayari kukutana naye ikitokea mtu ametaka kuwapatanisha?
Mimi sio kutupatanisha, mimi sina shida tena, shamaliza. Kwa hiyo labda kutupatanisha, labda mpatanishe yeye. Mimi niko okay kabisa. Hata kufanya kazi niko okay, hamna shida.
Asante sana kwa time yako Snura.
Asante.